Leo ni siku ya Jumatatu ya juma la 14 la mwaka wa kawaida wa Kanisa. Injili inayotuongoza katika tafakari yetu inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 9 aya ya 18 hadi 26. Wapendwa katika Kristo, Injili ya leo inatupatia matukio mawili makubwa ya muujiza ambayo Mtakatifu Mathayo ameyaunganisha kwa pamoja kwa makusudi kabisa. Tukio la kwanza ni la mwanamke aliyekuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12. Alikuwa ametumia kila njia kutafuta uponyaji, lakini hakupata msaada. Aliposikia habari za Bwana wetu Yesu Kristo, alijisemea moyoni, nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Na kweli mara alipogusa vazi la Kristo akapona. Tukio la pili ni la mkuu wa sinagogi aliyemwomba Yesu aambatane naye nyumbani kwake kwa sababu binti yake alikuwa amekufa. Injili nyingine zinatuambia kuwa binti huyo alikuwa na umri wa miaka 12. Yesu alipofika nyumbani alimshika mkono yule mtoto naye akamfufua. Kwa hiyo katika injili hii tunakutana na namba moja inayojirudia mara mbili, na namba hiyo ni namba 12. Mwanamke alikuwa mgonjwa kwa miaka 12 na mtoto alikuwa wa umri wa miaka 12. Je, hii ni bahati mbaya? Jibu ni hapana. Katika Biblia hakuna neno wala namba muhimu iliyowekwa bila kusudi. Namba 12 ni alama ya watu wa Mungu. Tunawakumbuka wana 12 wa Yakobo ambao walikuwa chimbuko la makabila 12 ya Israeli. Yesu mwenyewe baadaye alichagua mitume 12 kuonyesha kwamba anaunda Israeli mpya. Kwa hiyo namba hii inaelekeza mawazo yetu kwa taifa lote la Israeli. Lakini pia kuna jambo lingine la kushangaza zaidi. Kwa mujibu wa sheria ya Musa, mwanamke aliyekuwa anatokwa damu alikuwa najisi. Alitengwa na ibada, alitengwa na jamii kwa kipindi chote alichokuwa akitokwa na damu, na mtu yeyote aliyemgusa naye alihesabiwa kuwa ni najisi. Huyu mwanamke alikuwa ameishi katika hali hiyo kwa miaka 12. Alikuwa akiishi maisha ya upweke, maumivu na kutengwa. Vile vile maiti nayo ilikuwa ni najisi. Mtu aliyegusa maiti alihitajika kutakaswa kabla ya kushiriki tena ibada. Ndio maana watu walishangaa sana walipomwona Yesu anakaribia maiti ya yule mtoto na hata kumshika mkono. Kwa hiyo Yesu anafanya jambo ambalo kwa mtazamo wa Wayahudi lilionekana lisilowezekana. Anamgusa aliyehesabiwa najisi na anagusa maiti. Lakini badala ya Yesu kunajisika, kinatokea kinyume chake. Utakatifu wa Kristo unashinda unajisi. Uzima aliokuwa nao Kristo unashinda mauti, na usafi wa Bwana wetu Yesu Kristo unashinda uchafu wa dhambi. Hapo ndipo tunapoanza kuelewa maana ya ndani kabisa ya sehemu hii ya Injili. Yule mwanamke anayevuja damu na yule mtoto aliyekufa si watu wawili tu, bali wanawakilisha hali ya watu wa Mungu, wanawakilisha taifa zima la Israeli kabla ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Israeli ambayo inaonyeshwa kwa namba 12 ilikuwa kama yule mwanamke, ikivuja nguvu zake kwa sababu ya dhambi, ikihitaji kutakaswa. Na wakati huo huo ilikuwa kama yule mtoto aliyekufa, ikiwa imekufa kiroho kwa sababu ya dhambi na ikihitaji uzima mpya. Wanadamu walijaribu kujikomboa kwa kushika sheria, kwa kutoa sadaka na kwa juhudi zao wenyewe. Lakini kama yule mwanamke aliyekuwa ametumia mali zake zote kwa waganga bila kupona, hata juhudi za kibinadamu hazikuweza kuondoa kabisa tatizo la dhambi. Ndipo Bwana wetu Yesu Kristo akaja. Yeye ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi ya ulimwengu. Anamtakasa aliye najisi, anamfufua aliyekufa, Anawarudisha watu wa Mungu katika ushirika na Mungu Baba. Ndugu zangu, Injili hii haisemi habari za Israeli peke yake. Inatuhusu sisi pia. Kila tunapotenda dhambi, tunakuwa kama yule mwanamke. Tunapoteza uzima wa neema, tunajitenga na Mungu, uhusiano wetu naye unadhoofika. Na dhambi nzito hutufanya tufanane na yule mtoto aliyekufa. Si kwamba tunakuwa tumekufa kimwili, bali roho zetu hupoteza uzima wa neema. Ndio maana kanisa huiita hali hiyo kifo cha kiroho. Habari njema ni kwamba Yesu bado anaendelea kutenda miujiza hiyo hata leo. Leo hatugusi pindo la vazi lake kama yule mwanamke, bali tunamgusa Kristo kwa imani kupitia sakramenti. Kwa namna ya pekee tunamkuta katika sakramenti ya kitubio. Tunapoungama dhambi zetu kwa unyenyekevu na toba ya kweli, Kristo anatugusa kwa rehema yake. Anatutakasa kutokana na unajisi wa dhambi na kuturudishia uzima wa neema tulioupoteza kwa sababu ya dhambi. Baada ya kutakaswa, anatualika kwenye meza yake takatifu katika Ekaristi Takatifu ili tuendelee kuishi maisha mapya ndani yake. Leo basi, kila mmoja wetu ajiulize, je, kuna eneo la maisha yangu ambalo bado linavuja damu kwa sababu ya dhambi, chuki, tamaa au mazoea mabaya? Je, kuna sehemu ya maisha yangu ambayo imekufa kiroho kwa sababu nimejitenga na Mwenyezi Mungu? Usikate tamaa. Yesu aliyemponya mwanamke baada ya miaka 12 ndiye anayekungojea leo na ndiye atakayekuponya. Yesu aliyemshika mkono yule mtoto na kumrudishia uzima ndiye anayetaka kukushika mkono kupitia sakramenti ya kitubio na kukurudisha katika maisha mapya, maisha ya neema. Basi tusiogope kumkaribia Kristo, kwa sababu pale ambapo dhambi imeleta unajisi, Kristo huleta utakaso. Pale ambapo dhambi imeleta mauti, Kristo huleta uzima mpya. Na pale ambapo tumepoteza matumaini, Kristo huturudishia wokovu na tumaini jipya. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.